Shamba ni yetu. Pesa haturudishi. Come shanshan come.
Kwa hivyo hiyo pesa ipo.
Pesa ni pledge. Ikikuja haturudishi. We cannot do that.
Pale Roysambu kwa Edward Moi. Gen Z mlikuwa mmeenda mkuoccupy, lakini ni kama mambo imeshikana.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Presence ya polisi wale wako hapo, wale clothes na wale hawana. NIS wamejaa hapo. We
It's about to go down.
pale Roysambu kwa Edward Moi. Gen Z mlikuwa mmeenda mkuoccupy, lakini ni kama mambo imeshikana.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Presence ya polisi wale wako hapo, wale clothes na wale hawana. NIS wamejaa hapo.
As we don't have the capacity.
Sasa the most shocking things ni kuwa hata yule Gen Z alikuwa ameenda kuona church venye inakuaga, ile kichapo wanapokea huko, wacha tu hiyo occupation, put it off, let it be on another day, because where it is very bad for you guys. Kubodwa watu wanabodwa hapo, na presence ya polisi iko huko, nimeona mpaka watu wanatolewa huko ndani ya kanisa. Ikiwa wewe ni kijana, I don't think hata service yao leo wana accommodate vijana huko. Ikiwa wewe ni kijana, wanakutoa kama moto, wanakutoa fire fire, wakikupeleka nje na vita ingine hujaona mwaka hii. Wacha nikuambie, Roysambu hakuendeki, hakutokeki. Presence ya mapolisi huko inafanya mpaka unaogopa. So inakaa hiyo occupation ni kama imekuwa put off. Immediately William Ruto alisoma venye nyinyi you guys work. Amekuja sasa kuwaelewa, akawaweka kwa mkono yake. Sasa kazi yake itakuwa ukiona watu kama akina Lady Jacqueline wako huko kuneutralize your message. Kwa sababu gani? They have upper hand from side ya serikali. They have been given something good ambayo inafanya equal ionekane hiyo occupation yenu ni ya uji.
Naona mnaingilianga Rigathi Gachagua sana, sijui amefanya nini pia. Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii. Hakuna mwingine ambaye patikana ako na akili kama huyu. Na anajua ile kitu inatakana. Hii handshake tawe, hakuna handshake. Sahau mambo ya handshake. Utuongeleshe mambo ya kwenda nyumbani retirement tutakupangia. Ofisi ya retirement, ofisi ya opposition tutakupangia. Lakini handshake sawa, hata ukitafuta wazungu, hata ukijifanya, naona jana mnapigia wazungu kelele. Atijua. Wanakuja wazungu ni wajinga wamekaa Nairobi wajui nani alikuwa anaenda kushinda kura. Before kura ipigwe huku sikia wazungu wakiambia watu wao kwanza, especially from America waliambia watu wao watoke Kisumu. Nafikiri walikuwa wajinga. Hawako wanajua kura inaenda upande gani. Mwache ujinga. Na mimi nauliza, wewe uibiwe mara ya kwanza, uibiwe mara ya pili, uibiwe mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. You are a fool. Hata mimi nikiibiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sio unakubali wewe ni mjinga. Sasa uibe kama inaibiwa. Na kama inaibiwa mlikuwa na serikali yote na kila kitu, si muibe. Mwachana na Chebukati. Mwachana na Rigathi Gachagua. Mwachana na Ichung'wah. Mwachana na hao watu wote. Hiyo ni timu kali. Na bado tutawanyorosha hapa mbele vile mnakaa. Na tutawanyorosha 2032 tena na hii group ya kina Ichung'wah na wengine. Na tutawanyorosha bado huko mbele.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Na wewe Raila Odinga, can you groom someone from Nyanza? Wacha kuhamia kwa kiti.
What are you trying to say?
Hii kiti kwani ilikuwa familia kwa Raila Odinga? Kwendeni kabisa.
Hatuwezi kuwa tunatetemeshwa na vijana wadogo na we are older than those guys. Washirika tukuje kanisa, tuimbe, tuabudu, to praise, we preach like nothing happened. Shamba ni yetu. Pesa haturudishi. Come shanshan come.
Kwa hivyo hiyo pesa ipo.
Pesa ni pledge. Ikikuja haturudishi. We cannot do that. Haturudishi. Kanisa tunajenga, madhabahu inasimama, neno la Bwana lazima liendelee.
Na kwa Janeko, nipe msichana wako mmoja, I am out of age country, ule mdogo ni mrembo. Ndio kwa maana Mungu alikupatia mguu inatosana na hippopotamus, akili maji. Instead ya kuniambia Nyakwaro, fees umelipa ama nikusaidie ulipe fees. Unaomba ulale na mtoto mdogo umwangusie matiti alafu nirudisie.
The only thing men want is to falling matiti kuwe falling soldiers. Alafu abebe mtoto wakurudisie. That is it. Upate mtoto ni malaya vizuri ameoga. Akuje kwako umrundishe na pregnant kama tano, uangushe matiti, alafu unabeba unaleta. Utajua sel iko ya kurundisha wanaume wajinga ka wewe. Utarudisha matiti venye ilikuwa ukiwa mtoto wa mtu. Huwezi angusia mtu matiti alafu unarudisha mtoto kwao. Utajua kuna sel ya kurundisha watu wa Kilimasi kama wewe. Kazi yenu ni kuchukua watoto wenyewe matiti masimama. Wani yo umpelekea mtoto pregnant, usarudishie mama yake. Fools at 40. Men with two underwears, with no brain.
Saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha, because amekwama. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa kwisha. And it is because yeye alitudharau when my people walimpigia kura, akafikiria yeye ndio kiongozi ya watu ya mlima, na tulimuonea huruma tu kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu, yeye alilia, oh, alikuwa anafunga kuku, akatudanganya mpaka hao mabishop akadanganya kila mtu. Sasa akafikiria yeye ni mwerevu kuliko kila mtu.
Ruto has 45 days in office. And the prophecy that I gave, it is a timeline. And actually the timeline is between actually, timeline ends in April 22nd, which is this year, 2025.
Mimi kuanzia next week I will be unkenyaring myself. Juu mahali imefikia hapana, siwezi endelea hivi. You tell me, mbona uchukue simu yako vizuri uende pale kwa account ya State House Kenya? Video imepostiwa hapo leo, Orezo akiwish Kenyan women happy International Women's Day. We na simu yako tu vizuri, unaenda una comment ati happy Women's Day to you too. Wakenya, mulisema shida yetu inakuanga gani? Mulisema hatujui jokes, si ndio? Mulisema shida yetu inakuanga gani haswa? Juu we retired G, nimekuona. Nimekuona. Msiseme naongea vitu zangu, unaweza enda ucheki kama uko na time. Hapo second comment. Hapo tu. Hapo utaiona. We. Hii Kenya naona kila mtu ni kama tu amechoka. Ha? Kila mtu hii Kenya tuuze. Mtu apewe pesa yake. Aishie tu nchi yenye anataka. Mimi mnipe yangu, niende Switzerland nikae huko. Ni enjoy maisha. Juu ni kama tumechoka na nchi yetu.